Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaribishe tena. Tulizungumza na mtumishi wa Mungu Angel Shubi na tukaeleza mambo mengi sana. Ulisikia kile ambacho alikieleza kuhusiana na dalili za kurudi kwa Kristo, na tukapata wasaa mzuri sana wa kuweza kuelewa mambo mengi. Baadaye pia akatugusia mpaka kuhusiana kile kinachoendelea kati ya vita kati ya Israel pamoja na Gaza kule, vitu gani vinavyoendelea na mambo mengi sana ambayo aliweza kutueleza, akituambia kwamba hizo ni dalili za kurudi kwake Yesu Kristo. Yapo mambo mengi ambayo bado anaendelea kuyafunua hapa mtumishi wa Mungu Angel Shubi, na ataendelea kutupitisha tena kwa nyakati nyingine tena kuhusu dalili za kurudi kwake Yesu Kristo. Ni mwendelezo wa dalili zile ambazo aliweza kutueleza na bado anaendelea kutueleza kupitia Promover TV. Darasa la ushuhuda linaendelea, lakini hili ni darasa la mafunuo ambayo mtumishi wa Mungu anatueleza kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo. Nini unapaswa kufanya kama Mkristo? Unaendelea kuyafuatilia haya, yatatusaidia ama yatakusaidia. Na wewe usiwe mchoyo, endelea kuwapa watu wengine na kuwaambia kwa kusikiliza kwa kina zaidi. Mara nyingi huwa napenda kusema kwamba tunaposikiliza kitu tusikisikilize, ama tunaposikiliza mafunuo mbalimbali ambayo watumishi wanapewa, tusiyasikilize kama ni watu ambao tunatafuta kuchallenge pale ambapo tunahitaji ama pale ambapo mawazo yetu yalifikiria tofauti na kile ambacho kimepatikana. Tusikilize, alafu tumuombe Roho Mtakatifu atupe kufunuliwa zaidi na kujifunza zaidi, ili tunapopata changamoto tumuulize tu mtumishi wa Mungu ambaye amepata hayo maono atuelekeze namna gani ya kufanya. Kwa hiyo karibu sana, tuko naye hapa siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya ili tuweze kuifurahia, lakini ameifanya ili tuweze kuyajua yaliyo mengi kupitia kwa kinywa cha nabii wake. Mungu akubariki sana. Nyuma ya kamera ni Jacktan Msafiri, mimi naitwa Eric Audax. Karibu kwa dakika zote ambazo mtumishi wa Mungu atatupa dalili. Ni mwendelezo wa dalili ambazo aliweza kutueleza hapa hapa Promover TV na tunaendelea nazo. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Tulipata hizo dalili na tunaendelea kujifunza ili tuweze kuelewa dalili nyingine na nyingine.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni wakati mwingine ambao mbariki mtazamaji huyu, tujiweke kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu ili tunapojifunza tujifunze katika Roho pia.
Amina.
Karibu.
Naomba niombe.
Amen.
Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kutupa nafasi tena na kibali tena ili tuweze kuendeleza sehemu ya pili ya dalili za kuja kwako Yesu Kristo na sehemu ya mwisho wa dunia kwa sehemu. Ninakushukuru Bwana kwa maana we ni mwaminifu na ni Bwana wa haki. Asante kwa maana umetupa nafasi hii ili ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji aendelee kujua na kufahamu kile ambacho Mungu unataka watu wako wapate kukijua. Tunajifunika kwa wingu la utukufu wako Bwana, tunajifunika kwa damu yako Yesu Kristo, tukimwalika Roho Mtakatifu akaungane pamoja nasi katika wasaa huu tunapoenda kuendeleza mwendelezo wa sehemu ya pili ya dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ni maombi yangu pia Roho Mtakatifu akazidi kukushuhudia we ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji juu ya kile ambacho tunachokitoa mahali hapa, ili ukapate kujua kwamba shuhuda hizi ni za kweli na shuhuda hizi ni amina, sawa sawa na Roho Mtakatifu atakavyokujalia kuelewa na kufahamu. Nimeomba hayo nikiamini imekwisha kuwa. Amen. Basi moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tunaendelea kwa habari ya dalili ambayo ni mwendelezo wa kipindi chetu cha kwanza kilichosimamia somo linalosema dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na za mwisho wa dunia. Hapa tunaona pia dalili inayofuata inapatikana katika hichi kifungu cha sheria cha Mathayo 24 mstari wa 7. Kinaelezea hivi kwamba kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Hichi ndicho ambacho tunakiona sasa hivi kikiendelea kutokeza katika baadhi ya mataifa na mataifa ulimwenguni. Nikielezea kwa habari ya mataifa ama mataifa kupigana na mataifa na ufalme kupigana na ufalme, na tunapoelezeana kwa habari ya Mungu ndo ameamsha mataifa haya ili waweze kupigana, tutaona kabisa Biblia takatifu inatuthibitishia kwamba kwa nini taifa linaondoka kupigana na taifa na kwa nini ufalme unaenda kupigana na ufalme, na tutaona kwamba kwa nini kumetokea matetemeko ama kwa nini kuna njaa. Tutaona hapa kwa uthibitisho huu wa kifungu hichi cha sheria cha Isaya 19 na ule mstari wa pili inatuambia kwamba yeye Bwana ndo ameamsha mataifa. Hebu tuone hapa Isaya 19 na ule mstari wa pili inasema, nami nitawaamsha Wamisri juu ya Wamisri. Kwa hapa ndipo anasema taifa litaondoka kupigana na taifa. Hapa ndipo yeye anawaamsha sasa taifa kwa taifa. Anasema nami nitawaamsha Wamisri juu ya Misri, nao watapigana kila mtu na ndugu yake na kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji na ufalme juu ya ufalme. Ndio hichi ambacho tunachokiongelea kwa habari ya dalili iliyo inayofuata tunayoiongelea sasa, kwamba taifa litaondoka kupigana na taifa. Kwa haya mataifa hayajiendei yenyewe kwenda kupigana na taifa mwenzake, ama hawezi kupigana na jirani mwenzake. Kwa mfano, tumetoka sana kuongelea kwa habari ya mapigano yanayoendelea kati ya Palestina na Israel, ama tumeelezea sana kwa habari ya Ukraine na Urusi. Lakini nataka nikuambie hata M23 ambao wanaiteka Kongo na wanaifanya kuwa luteka na kujikuta wanawakanyaga watu na kupelekea hata watu wanatawanyika. Pia nimeweza kupewa uthibitisho huu kwamba Mungu ndo amewaamsha. Kadhalika hawa M23 wanaofanya vita na DRC Congo. Kwa uthibitisho wa kitabu hichi cha Isaya, ukisoma Isaya 6 na ule mstari wa 10, ndugu mtazamaji, inatuambiaje? Samani ni Isaya 10 mstari wa 6. Inasema, nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru, nitampa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu, ateke nyara na kuchukua mateka na kuwakanyaga kama matope ya njiani. Kwa tunaona kwamba wanavoteka nyara na wanafanya luteka, wanafanya uvamizi katika maeneo na maeneo, hata hapo DRC Congo. Na tukirudi pia kwenye hii Isaya 19 mstari wa 2 ambao Bwana anasema nimeamsha mataifa na mataifa, alafu jirani na jirani, ndugu na ndugu. Tunaona Sudani wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Hii ni moja ya uamsho ambao Bwana amewaamsha watu, kama vile Waswahili anasema ziamshe. Kwa hiyo naye Mungu ameziamsha zile roho wale aliowakusudia ili waweze kukamilisha ile agizo ambalo Mungu amenijuza kwamba mataifa mengi yatatawanyika. Kwa nini? Nilitoka kuelezea kama sio kwenye Promover TV, basi nilijikuta nimeelezea kwenye chaneli yangu ya Yerusalem TV, nikasema kwamba kanisa litachukuliwa mateka kwenda Babeli. Ikiwa inamaanisha nini? Kwamba watu wengi watachukuliwa kutoka katika baadhi ya maeneo yao na kutapanyika katika baadhi ya mataifa mengine. Na ilikuwa tu si kwa habari tu ya kanisa. Tukiongelea kanisa, hatuongelei tu wale watu waliookoka au wale watu ambao wanamjua Mungu kwa sasa. Tunaongelea kwamba kila hata yule ambaye bado hajajua kwamba Mungu yupo, lakini naye ni kanisa, maana akihubiriwa atampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa tunaona kwamba watu ni kwa kiasi gani wanatawanyika kulingana na vita na matetesi ya vita. Taifa linavyopigana na taifa jingine, tutaona watu wanavyohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kuokoa maisha yao. Na ili upate uthibitisho kwamba Mungu ameniambia atawahamisha, kama vile tunavyoona sasa hivi Israel, wako baadhi ya watu wanahamishwa. Tunaona Gaza watu wanahama kukimbia vita, lakini kumbe wakati wanawaza ni kukimbia, kumbe Mungu anasema nitawatoa kwenye nchi zenu wenyewe, mtaenda kwenye nchi ambazo hamjui taratibu za pale, hamjui mtakulaje wala mtakunywaje, katika mataifa. Na tupate uthibitisho huo katika hichi kitabu cha Isaya. Ukisoma Isaya hii, Isaya, ukisoma kitabu hichi cha Isaya 6 na ule mlango wa 11, katika haya yote Mungu aliponifahamisha kwa habari ya vita na matetesi, taifa litaondoka na yeye ndo amewaamsha, ndipo utaona hapa watu wanapogawanyika. Ndipo aliponijuza kwamba na baadhi ya nyumba nyingi zitakuwa maganjo. Sasa tuone kwa uthibitisho wa kibiblia katika hichi kifungu cha sheria ya ufalme cha Isaya 6 mstari wa 11, nasema, ndipo nilipouliza, e Bwana, hata lini? Nikamwambia Bwana, hata lini hivi vita na matetesi ya vita yataendelea? Akaniambia hivi, naye akanijibu, hata miji itakapokuwa ukiwa. Kuna somo nilielezea kwa habari ya ukiwa uliokusudiwa. Na hapa tunaona vita na haya matetesi ya vita ni moja ya mataifa mengi kubaki kukiwa baada ya watu kufa na nyumba nyingi watu kupoteza maisha na watu wengi kukimbia kwenye nyumba zao na kuziacha zikiwa tupu, haziishi watu. Kwa tunaona hapa anasema, ndipo nilipouliza, e Bwana, hata lini? Naye akanijibu, hata miji itakapokuwa ukiwa haina wenyeji. Kwamba hata miji itakapokuwa ukiwa haina wenyeji. Tukiangalia DRC, wana Kongo, vita vinavyoendelea, wanakimbia. Tukienda Sudan, wanakimbia. Baadhi ya wengine kama Tanzania tuliweza kuwapokea baadhi ya watu waliokimbia vita katika nchi ya Sudan. Kwa anasema, naye akajibu, hata miji itakapokuwa ukiwa haina wenyeji na nyumba zitakapokuwa hazina watu. Kwa tunaona nyumba katika vita vinavyoendelea, nyumba nyingi watu wanazikimbia, hazina watu. Na hata kama nyingine hazina watu, hazijapatwa na madhara yoyote ya kupigwa na mabomu, lakini tunaona Mungu anasema na nyumba zitakuwa hazina watu na nchi hii itakapokuwa ganjo kabisa. Hebu tuangalie Gaza. Hebu tuangalie baadhi ya maeneo mengine kama Israel. Imekuwa ganjo. Yaani, na hapa ndipo Bwana akaniambia wakati kutakuwa ndo maganjo, nikatoa utabiri huu, nikasema watu wengi watatawanyika. Sasa hivi ni kama mwaka mmoja umepita kutoa utabiri huo katika mtandao huu wa kijamii wa Yerusalem TV ambao ni channel yangu. Nilitoa utabiri huu kwamba baadhi ya watu wengi kulingana na makosa na dhambi watatawanyika, na kule watakakokimbilia kutakuwa na mahema. Yaani watakuwa sio kwamba wanaenda kufadhiliwa kwenye nyumba au kwenye nchi jirani kwamba watapewa nyumba. Hapana. Tuangalie namna gani ambavyo hata sehemu ya Gaza, hata sehemu ya watu wengine wanaokimbia kutoka nchi ya Israeli, tuangalie wanaokimbia Kongo, tuangalie wanaokimbia Sudani. Utaona wanapofikia wanajikuta wametandika hema zao. Tuone uthibitisho kwamba hema hata Biblia inaeleza. Kwa kifungu hichi cha Isaya 6 mstari wa 12 inasema, hata Bwana atakapowahamisha watu waende mbali sana. Hivi ndivyo vita vinavyoendelea, watu wanahamishika katika miji yao. Anasema ndivyo watu watakavyohamishwa, watu waende mbali sana, na mahame yatakuwa mengi ndani ya nchi. Tunaona mahame, ukiangalia kabisa unaona kabisa ni namna gani mahame, na hichi ndicho ambacho kimeanza kutimia. Na tunaona namna watu wanavyohamishwa, wanakimbia kuokoa maisha yao. Na hii ndiyo moja ya ile dhiki kuu inavyoanza, yaani ni mwanzo wa ile dhiki kuu. Na kuna mtu ataniuliza mwanzo wa dhiki kuu ukiwa unamaanisha nini? Biblia inatuambia katika kitabu hichi cha Mathayo, Mathayo 24 mstari wa 20, anasema ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala kwa siku ya Sabato. Kwa tunaona watu wanakimbia, na anasema muombe msikimbie wakati wa baridi, maana unasema unaenda kujiokoa alafu unaenda kufa na baridi na watoto wako. Maana huwezi kukimbia huku na blanketi, huwezi kukimbia na nguo nyingi. Utaona mtu anakuambia nimekimbia na nguo moja hii tu nilionayo, na mtoto wangu hii tu alionayo. Sasa je, kama mataifa yanayokabiliana na baridi kali wanapokimbia wakifika kule, misaada ndio hii inaona inasuasua, watu wanajikuta wanapoteza maisha kwa hali ya Baridi. Kwa tunaona Biblia inatueleza kabisa mahame yatakuwa mengi. Na ukiona tena vita hivi na matetesi ya vita, Mungu alinifunulia tena kwa uthibitisho wa kitabu hichi. Na huu pia ni utabiri ambao niliutoa kwamba ole wao waongezao nyumba. Ukisoma Isaya 5 mstari wa 8 inasema ole wao waongezao nyumba baada ya nyumba na kuweka shamba karibu na shamba, hata hapana nafasi tena, nanyi hamna budi kukaa peke yenu katika nchi. Lakini hichi nilichokuwa nataka kukielezea ni kwamba kuna watu wanaendelea kuongeza nyumba juu ya nyumba, lakini Mungu ameniambia nyumba nyingi zitabaki ukiwa. Na uthibitisho ni hii Isaya 5 mstari wa 9 inasema, Bwana wa majeshi asema, katika masikio yangu hakika majumba mengi yatakuwa ukiwa, naam majumba makubwa mazuri yatakuwa hayana watu. Hichi ndicho kinachoendelea kwa habari ya vita na matetesi ya vita. Nyumba nyingi hazina watu. Na ninapoongelea haya, ninatoa orodha ya majumuisho ya vita na matetesi ya vita, ambao katika vita hivi tunaona pia anatuambia kutakuwa na njaa. Ndugu yangu ama ndugu msikilizaji, moja ya dalili za kuja kwake Yesu Kristo, kutakuwa na njaa. Na kuna mtu ananiambiaje, hebu tuambie kwamba kutakuwa na njaa kwa namna gani? Mungu alinipa kitabu cha Isaya, akanipa ufunuo huu, majibu ya namna ambavyo njaa itaathiri mataifa mengi. Mfano Sudan. Ukiangalia walikabiliana na ukame. Ukame ni mmojawapo wa kupelekea hata mazao ya mashamba yapotee. Hata kama ni nyama ni kitoweo, huwezi ukala nyama tu. Tunaona mifugo mingi ilikufa. Lakini nataka nikuambie hata nzige wa jangwani waliotokea Sudan wakaingia mpaka mipaka ya Namanga, na wakaingia Kenya mpaka mipaka ya Namanga Tanzania, ambao wanazagaa mpaka maeneo fulani ya wanazagaa mpaka maeneo kama wapi huku ambako nchi gani hii wanazagaa pia hawa nzige.
Sudani,
Sudan wamezagaa, Kenya wamezagaa.
Kenya wapo pia.
Kuna nchi naongelea, kuna nchi fulani Saudi Arabia wamezagaa.
Yes.
Mungu alinifunulia akaniambia hao wamebeba ujumbe wa kuwako kwa njaa. Hata kama hamjui kwamba wamebeba uwepo wa kuwa na njaa, ina maana wakiingia kwenye mashamba, Mungu akiwapa agizo waingie kwenye shamba la mtu aliyepanda mahindi na maharage, wanakula vibaya. Kwa walikuwa wamebeba ujumbe wa kuwako kwa njaa. Na hichi ndicho tunachokiona. Na Biblia inatuambia kutakuwa na njaa. Hii ndio dalili za kuja kwake. Na ili upate uthibitisho kwamba Mungu aliniambia atapiga tegemeo la uzalishaji wa chakula, tuone haraka haraka kwenye kitabu hichi cha Isaya. Isaya 3 mstari wa kwanza aliniambia hivi, akanambia, mwanadamu, ninakufumbulia mafumbo haya ili ukapate kuwaeleza watu hawa. Na ndivyo navyokutangazia pia leo, ili kujua kwamba haya ni moja ya dalili za kuja kwake na yupo karibu, maana yote yameshaanza kutokea. Utaona Isaya 3 mstari wa kwanza inasemaje? Kwa maana tazama, Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo lote la chakula na tegemeo la maji. Kwa tunaona tegemeo. Kwa nini tunaongelea anasema tegemeo la chakula na maji? Tunaona hata hivi vita vinavyoendelea, mnawaza kwamba Israeli alipoharibu maeneo ya vyanzo vya maji, unafikiri kwamba ni nini? Wamepewa agizo. Na hii ndiyo amsha ambayo imeweza kupelekea wakagusa vyanzo vya maji ili watu wajikute katika tegemeo la maji wanalolitegemea. Wakikosa maji, hamna shughuli yoyote inaweza kufanyika, au maji ya kunywa wanapopitia vita vinavyoendelea. Na anaposema tegemeo la chakula, tunaweza kuona sehemu nyingi vijijini, mvua nyingi zimekuwa hazifiki vijijini kwa utoshelevu, na vijijini ndivyo kuliko na mashamba ambayo yanatuletea chakula kama mahindi, mtama. Lakini tegemeo lingine lililopigwa ni Ukraine ambayo inazalisha ngano kwa wingi. Kwa akaangalia katika maeneo Nyeti au maeneo yale ambayo ndiyo chanzo ama ndiyo kitovu, akaamua kuamsha vita pale. Ili nini? Wakati wengine wanasema tumekwepa COVID-19 au tumekwepa mafuriko au tumekwepa matetemeko, kile chakula cha msaada au kinachopatikana kutokea Ukraine cha bei nafuu kinakosekana, maana Mungu amemwambia Mrusi aweze kuiteka Ukraine iwe mikononi mwake, kwa mujibu wa kifungu hichi cha Isaya 19 mstari wa 4. Isaya 19 mstari wa 4 inasemaje? Inatuambia, nami nitawatoa hao wa Misri na kuwatia katika mikono ya Bwana mgumu na mfalme mkali atawatawala, asema Bwana wa majeshi. Leo tunaona Mrusi huyu anatawala Ukraine. Na hapa ninakujuza ya kwamba Mungu amenithibitishia kwamba Mrusi ataifanya Ukraine kuwa magofu. Yaani nyumba zitafanywa kuwa magofu na ataiteka, na tumeona ameweza kuteka miji kadha wa kadha katika nchi hii ya Ukraine. Na huyu M23 Kongo tumeona naye ameweza kuteka baadhi ya maeneo na maeneo. Na wakati ninatoka kwenye kipengele hichi ni mengi, lakini kwa haya machache ya dalili naona unapata uthibitisho wa hichi tunachokielezea kwa habari ya dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na za mwisho wa dunia, na nimeweza kuongelea kwa habari ya njaa. Sasa kipengele hichi kinachofuata ambacho kiko kwenye hii eneo la kifungu cha Mathayo 24:7 kinaelezea kwamba kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Ndugu mtazamaji, matetemeko haya ninaweza nikayaelezea kwa habari ya Uturuki na Syria walivyokabiliana na matetemeko. Afghanistan wamekabiliana na matetemeko. Ukiangalia pia katika nchi tunaona watu wamekabiliana na matetemeko. Kwa hiyo ni matetemeko mahali na mahali. Utaona hata Japan wamekabiliana na matetemeko. Kwa hiyo ni matetemeko mahali na mahali. Na hapo matetemeko yalipokuwa yanatokea, Mungu alinipa uthibitisho kwamba amefungua moja ile mihuri saba ili baadhi ya maelfu ya watu wengine watapotea na kupitia matetemeko haya. Ili nikuthibitishie kwamba hata Yesu atakapokuja itatokea tetemeko kubwa sana, na wanadamu 7,000 watapoteza maisha yao kwa kupitia Ufunuo wa Yohana. Tunaona wanadamu 7,000 watajikuta wanapoteza maisha yao. Hapo ni baada ya Yesu Kristo, Yesu kukaribia kuja, kwamba anakuambia misingi ya ulimwengu itatikisika na mbingu itatikisika. Ina maana inavotikisika na ina maana hilo ni tetemeko litatokea. Kwa hiyo matetemeko tunaosikia kwa habari ya Uturuki na Syria, Mungu alinifunulia kwamba kwa nini lilitokea Uturuki. Akaniambia Uturuki aliruhusu tetemeko kwa sababu ni sehemu ya mataifa ambayo yanafanya surgery, yani kubadilisha maumbile. Mwanaume anataka kuwa mwanamke, mwanamke anataka kuwa na maziwa makubwa, mwingine anataka kuwa na ulimi mkubwa, lipsi kubwa. Vinafanyika pale. Na ndipo Mungu akaniambia amepapiga ili kuiondoa fahari ya Uturuki. Kwa nini? Walijiinua, wakaona kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu hakumkamilisha, kwamba wanajua kuumba zaidi ya Mungu, na walivunja sheria ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akasema nitawafanya nyumba zao kuwa maganjo. Na lengo la kupiga pia Uturuki. Uturuki ndio sehemu inayotengeneza hizi suti za Uturuki. Kwa hiyo wakawa sasa kipato wanachokiingiza kinawafanya wajikute wanajiona kwamba ni nini tunachoweza kushindwa kukifanya wakati hela tunazo. Kwa hiyo wanaamua sasa katika zile hela tutengeneze viwanda ambavyo vinaweza vikatengeneza maumbile ya mwanaume ama mwanamke. Kwa katika vitendo kama vile Mungu akasema nitashusha fahari yake. Akaipiga ili kushusha uchumi wa Uturuki. Wakati sasa wanapata fedha ili wajikute labda wanasema hebu ngoja tuweze kuendeleza ule mwendelezo. Wanashindwa kuufanya kwa sababu wanawaza kwamba tuweze sasa kukarabati zile nyumba ama zile eneo za nini wanasema miundombinu iliyoharibiwa. Ina maana wakati wanalenga kule, Hizi shughuli zao nyingine zote zinakuwa zimekufa. Ndio maana Mungu akaniambia dunia itasimama. Na aliniambia itasimama kwa maana shughuli nyingi zitakuwa zimekwama, kwa sababu watakuwa wanawaza hebu tutengeneze hivi, hebu tutengeneze hivi. Kwa hiyo ndicho ambacho kinatokea katika mataifa baadhi ama mataifa na mataifa. Sasa hapa anaposema matetemeko mahali na mahali, huu ni utabiri ambao pia nimepewa ni utoe katika hii Promover TV. Hata tetemeko kubwa litatokea Israel. Na hata lile tetemeko lililotokea Bukoba ni moja tu ya Mungu kuonyesha kwamba si kwamba ninyi wa Tanzania ni wema sana, bali hata huku nako akaniambia tusipotubu yanakuja. Hicho ndicho alichoniambia. Na wakati huo akaniambia pia litatokea tetemeko kubwa pia katika nchi ya Israeli. Wakati wanapigana katikati hapo kutatokea pia tetemeko. Hii ni moja ya dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na za mwisho ule wa dunia, ama mwendelezo wa ile dhiki kuu. Sasa tuone uthibitisho wa kimaandiko unaoniambia ama unaokuelezea na we ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji kwamba litatokea tetemeko kubwa katika nchi ya Israel. Kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria cha Ezekieli 38 na ule mstari tuangalie hapa, mstari wa 19 anasema, kwa maana katika wivu wangu na katika moto wa ghadhabu yangu nimenena hakika, katika siku ile kutakuwa na tetemeko kubwa katika nchi ya Israeli. Kwa tunaona bado hawajakabiliana na adha kama hiyo, lakini huu ni utabiri kwamba kutatokea tetemeko kubwa katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa moja ya dalili pia zilizokuwa zinaleta majumuisho ya kwamba Yesu Kristo yupo karibu, nitaenda kufunua kwa habari ya magonjwa yaliyoikabili dunia. Magonjwa haya ni moja ya maafa ama ni moja ya dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Tutaona kwa uthibitisho huu kwamba ugonjwa huu wa COVID-19 au ugonjwa huu ambao wataalamu, mimi Mungu alinifunulia akaniambia wataalamu wanatafuta majina yao, hata vimbunga. Mungu mimi aliniambia ni upepo tu mkali, lakini wanajaribu ili wawaelimishe watu, wanatafuta tu majina yao, tubandike kimbunga hichi kiitwe hivi, au ugonjwa huu unatoka tuite Ebola au tuite COVID au Corona, lakini kwa majumuisho yote ya kibibilia ugonjwa huo unaitwa tauni.
Yes.
Luka 21:10 nasema, kisha aliwaambia taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Mstari wa 11 asema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi mahali na mahali, na njaa na tauni mahali na mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Kwa hiyo kuna ishara kubwa zitaonekana katika anga. Kuna ishara kubwa sana zitadhihirika katika anga ambazo tunaweza tukajikuta tunaona, unaweza ukashangaa unaona katika wingu inatokea farasi. Farasi amepanda kitu. Na yapo mataifa huko Ulaya tayari wanashangaa mbona tunaona?
Wanaona, yes.
Ndiyo.
Kuna baadhi pia kama clip fulani zinaonekana wanaona vitu vya maajabu, yes.
Wanaona farasi, ndiyo vitu vya maajabu katika anga. Hii ni mojawapo ya dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na mwisho wa dunia. Anasema kwa maana kutakuwako na njaa na tauni mahali na mahali. Tunaona hii tauni ilianza China. Na nikipata muda tena nitakuja kuelezea kwa nini ilianza China
Amen.
na kwa nini ilikuwa inapotafutwa ufumbuzi wa kumaliza kirusi hichi, kwa nini kilikuwa kinabadilika badilika. Manake Mungu aliniambia nimeumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
Nabisi.
Kwa hiyo vile vinakuja kushambulia eneo la mapafu. Kwa hiyo ilipokuja habari ya kunawa mikono kwa habari ya ugonjwa wa COVID, ilikuwa imebeba ujumbe, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, utakaso.
COVID-19 ilikuja na ujumbe wa utakaso. Wengi walianza kuchukua sanitizer. Wengi walitoa mahamasisho makubwa kwa habari ya kunawa. Kweli wataalamu kama madaktari walikuwa hawana jinsi, wangetumia namna hii, lakini je, na sisi wachungaji tufate vya mwili? Mungu alikuwa anaonyesha kwamba huwezi kuosha kikombe nje, kwamba COVID ilikuwa haiko katika nje ya mwili, ilikuwa ndani ya mapafu.
Yes.
Kwa hapa tunaona kwamba COVID-19 ilikuja na ujumbe wa utakaso wa roho, utakaso wa mioyo, iletao ondoleo la dhambi. Amina. Kwa hiyo tunaona tauni ilikuwa pia ni moja, magonjwa yote, hata Ebola ni moja ya tauni. Kuna ugonjwa pia ulivuma katika kijiji cha Maluku. Katika huo mkoa wa Kagera ilitokea ugonjwa waliuita ugonjwa wa Marburg. Mungu aliniambia sio Marburg, ilikuwa ni moja ya magonjwa ya tauni. Na akaniambia kwamba wanadamu msipoendelea kutubu, ina maana mapigo ya magonjwa mpaka pigo 10 la mwisho, ina maana kutakuwa na maafa makubwa ambayo itapelekea hata watu hawatazikana. Watakufa kama samadi juu ya mashamba na kama konzi nyuma yake, na itatokea wakati hata watu wataweza kukusanya. Kwa maana ugonjwa ule unapokuwa umemshambulia mtu, hata maziko ya yule mtu hayatakuwa ya kifahari. Utaona walichukuana, wanahusika tu wale waliotengwa kwa ajili ya maziko. Kwa yale maziko hayawezi kumfanya hata mtu amtembelee mwenzake kumpa kikombe cha faraja. Kwa nini? Zile nyumba zinakuwa zimewekwa karantini, kwamba mtu anaposogelea pale anaambukizwa. Kwa ni kifo cha aibu. Mimi naona ni cha aibu. Nikwambie ukweli kabisa. Hicho ni kifo cha aibu ambacho Mungu aliniambia watakufa kwa maradhi mabaya. Nenda kasome Ezekieli 16 mstari wa 4. Anasema watakufa kwa maradhi mabaya, hawataliliwa wala hawatazikwa. Hiyo ni moja ya dalili. Sasa wakati ninaelezea dalili inayofuata, utaona Biblia inatuambia katika hizi dalili zote ambazo tumeorozeshiana kwa siku ya leo kama sehemu ya mwendelezo. Kama sehemu ya mwendelezo inatueleza ya kwamba hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kitabu hichi cha Mathayo 24:8 inasema hayo yote, matetesi, njaa, magonjwa, matetemeko, vimbunga, volkeno, yote ni majumuisho ya kuelezea kwamba huu ni mwanzo wa utungu, dhiki kuu inakuja. Kwamba hivi tunavyoviona ni mwanzo wa utungu. Dhiki kuu inakuja ambayo giza litafunika dunia. Na giza hili ndilo kila mtu atajikuta anatafuta habari kwamba mambo haya magonjwa yataisha lini, mambo haya ya njaa, kwamba hata sasa hivi watu wanaona baadhi ya vyakula vinatembea supermarket. Inakuja dhiki kuu, hutakiona hata chakula supermarket, hutakiona chakula katika maeneo ya mashamba, mazao au masokoni. Hiyo ndio dhiki kuu itakayoikabili dunia. Na tunaona kabisa kwa uthibitisho huu kwamba pia moja ya dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo ni hizi hapa. Anatuambia katika hichi kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 11 inasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Ni moja ya dalili za kuja kwake. Hivyo ndugu mtazamaji, kaa makini sana, kaa macho. Manabii wengi wa uongo wameshatokeza na wanawadanganya watu kwa maji, chumvi, sabuni. Na kuna mwingine atasema kwamba je, maji kwani ya kutumikwa na Elisha? Ninakwambia ndiyo, yalikuwa sio ya muendelezo. Hata Elisha alipokuwa anawaambia watu leteni chombo kipya, haikuwa kwamba ndiyo ibada tu, yani ndiyo moja kwa moja ni ibada kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Kwa ilikuwa ni ilipokuwa inawajibu tu au ilipokuwa inatokeza tu sababu, ndipo tunapoona Elisha alipoyahitaji maji. Sio kwamba wanaotumia maji kwamba kwenye Biblia ijaandikwa. Utasoma kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 6 inasema nimewapa amri ya kugeuza maji kuwa damu. Lakini leo watu wengi wamejikuta wamepasimamia hapo. Lakini wanaposema nimewapa amri ya kugeuza maji, hata wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako umepewa amri ya kuweza kugeuza maji na kuwa damu ya Yesu. Hivyo Tunaona kwamba Elisha sio mara zote alifanya ibada yake kwa maji tu au alifanya tu kwa chumvi. Ilipokuwa imelazimu pale ile nchi ilipokuwa inazaa mapooza, ndipo alipoambia leteni chombo kipya, akiwa anamaanisha nini? Sio yule anayegawa maji yeye ndo alete maji, maana maji mengine ni ya maiti, mafuta mengine ni ya kuzimu, yanatengenezwa kwenye viwanda vya kuzimu huko. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mtu awe na maji yake, kama vile alivyowaambia leteni chombo kipya na mtie chumvi. Hata chumvi ilikuwa sio ya yule mhubiri, ilikuwa sehemu Elisha alipoelezwa au alipofunuliwa na hayo, alitumia pia neno la Mungu kama sehemu pia ya kuharibu kile chanzo cha mapooza katika maeneo yale husika. Hivyo anasema manabii wengi wa uongo watatokea, na tunaona manabii wa uongo wameshatokea, ili hata nikisema nilielezee sitaweza kumalizia, sitaweza kumaliza kipindi hichi. Na dalili nyingine inapatikana pia kwenye hichi kitabu cha Mathayo 24:12, inasema, inatuambia hivi, inatuelezea, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Dalili nyingine za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo ni kuongezeka maasi na upendo wa wengi utapoa. Tuone tena pia kwa uthibitisho wa hichi kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza hadi wa 5 unasema, lakini ufahamu, anasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa hiyo hizi ndizo nyakati za hatari ambazo tunaziona. Na anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi. Na ndicho tunachokiona sasa. Anasema wenye kiburi, wenye kutukana. Tunaona matukano, matusi yamekuwa ni mengi sana. Wasiotii wazazi wao. Tunaona watu namna gani hawawezi kutii wazazi wao. Wasio na shukrani. Unamtendea mtu wema kabisa, anashindwa hata kukupa shukrani. Unamlisha mtu hata angalau hata kikombe cha maji unampa, hauoni shukrani. Na ndivyo hata Waswahili wanasema shukrani wa punda ni mateke. Kwa hiyo unakuta wengi badala ya kutoa shukrani bali wanajikuta wanawapiga watu mateke. Anasema kutakuwa hakuna shukrani na wasio safi. Kwa nyakati za mwisho watu wengi watakuwa hawako safi kwa habari ya utakaso, kwa habari ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Wengi wao watakuwa hawako safi, maana ndiko ambako ushoga utakuwa umerindima. Ndivyo vitendo vya uasi, maasi yatakavyoongezeka, kama vile ushoga, usagaji na kadhalika. Anatueleza pia anatueleza wasio safi, wasiowapenda wakwao. Kwa hiyo tunaona pia itatokea watu hawapendani, hata kama ni wapendwa wenzao watajikuta wachungaji kwa wachungaji hawapendani. Na hichi ndicho kinachoendelea sasa. Anasema wasiotaka kufanya suluhu, manake watakuwa ni watu ambao wasiokuwa wanataka kufanya suluhu, na tunaona wengi hawapendi kufanya masuluhisho pale ugomvi unapotokea, bali wanachochea kwamba kama ni vijana wanapigana, wanaendelea kuambia piganeni, tunataka tumuone bingwa ni nani. Kwa hiyo tunaona ni mambo wasiotaka suluhu. Hata katika vita na matetesi ya vita utaona mataifa kama Biden anaenda Israel, tunatafuta jeni, wanaenda kutafuta suluhu. Hatuoni suluhu. Ni moja ya kuona kwamba ni moja ya dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba watakuwa watu wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji. Kwa watakuwa ni watu ambao dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ni moja ya neno linavyotueleza kwamba watakuwa watu wa kusalitiana, wasingiziaji, wasiojizuia. Yaani kuna watu wanajikuta tu kuna mambo ya dunia. Mungu anasema mtu akiipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake, maana kiburi cha uzima hakitokani na Baba bali kinatokana na dunia. Ndio tunajikuta watu wasiojizuia katika mambo ya uvileo, wasiojizuia katika mambo ya anasa za dunia, watu wasiojizuia katika hali halisi ya tamaa hizi za dunia. Alafu anasemaje, wengine ni wakali. Hata ukimfundisha mtu neno la Mungu la kweli anakuwa mkali, mkali, anabishana.
Utafikiri sasa hivi neno la Mungu limekuwa kama sehemu ya mdahalo wa kuanza kujionyesha kwamba najua zaidi, au huyu anajua zaidi. Kwa hiyo inatokea sasa badala ya kuelimishana kila mtu anajiona kwamba anajua zaidi. Kwa wanasema wanakuwa wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna. Sasa hivi majivuno yamekuwa mengi sana. Hata katika baadhi ya vita na matetesi ya vita, kila mtu anajivuna, mimi najua zaidi, najua kupigana zaidi. Anasema wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Kwamba unakuta kabisa ni mfano wa utauwa waliochaguliwa kama wanafanya kama wamechaguliwa katika kazi ya Mungu, lakini huku wakikana hata jumbe tunazotoa, huku wakikana hata wanaokuwa wanatoa jumbe mbalimbali kwenye hii Promover TV, utaona namna gani wanakuwa katika sehemu ya utauwa, manake sehemu ya watu wanaotangaza pia habari za Kristo, lakini wanapopata jumbe hizi nao wanakuwa pia ni sehemu ya kukosoa ama ni sehemu ya kujikuta wanakana. Unapokana Injili ama unapokana ujumbe ama unapokuwa unakataa unasema hapana, Mungu hajasema na sisi, moja kwa moja unakuwa sehemu ya mtu uliyekana ujumbe wa Kristo. Na unapokana ujumbe wa Kristo maanake umemkana Kristo. Na anasema ujiepushe sana na watu ambao wanakana jumbe. Nasema jumbe za kweli, sio tu tunaongelea jumbe ama mtu tu anasikia atoe jumbe kwa sababu Promover TV iko katika wakati wake. Tunaelezea waliowekwa kwa ajili ya kutoa jumbe za Mungu kweli kweli. Hivyo ninapokuwa ninaenda kama kuelekea tamati, tunaona pia hii Mathayo. Hii Mathayo inatuelezea kwa dalili nyingine ambayo tunaenda kuimalizia. Inaeleza hivi. Mathayo 24 na ule mstari wa 21. Ni dalili kadha wa kadha ambazo ningesema niziorodheshe zote hapa tusingemaliza. Kwa anasema, anatuambia pia dalili pia ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, katika kwa mujibu wa kifungu hichi cha Mathayo 24:15 anasema, basi hapo mtakapoliona pia chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katikati ya patakatifu, asomaye na afahamu. Kwamba patakatifu pa patakatifu litatokea chukizo. Baadhi ya wachungaji watajikuta wanafanya zinaa pamoja na waumini wao, pamoja na waimbaji. Kwa hapo ndipo chukizo pia la uharibifu. Kwa hiyo tuangalie katika madhehebu, baadhi ya madhehebu mengi kuna vitendo vya zinaa vinaendelea chini kwa chini. Baadhi ya waimbaji hawa au waimbaji wanaoimba hawa, unakuta wenyewe kwa wenyewe wanatenda vitendo vya uovu. Ndio chukizo lililosimama patakatifu. Na Jumapili ama siku ya ibada wanafika, wanapanda kwenye madhehebu, wanapanda kwenye madhabahu, wanaanza kumsifu Mungu. Ndio chukizo la uharibifu linasimama mpaka patakatifu. Bila haya, wachungaji wengi unaona wamejikwaa, wanajikuta wanazini na wanapanda kwenye madhabahu ya Bwana. Chukizo la uharibifu ni pamoja na mavazi ambao waimbaji wanavaa yamebana miili yao, yanaonyesha kila kiungo cha binti kilivyokaa. Ile pia ni vazi la kikahaba. Kwa tunaona namna gani chukizo la uharibifu linaposimama mahali pasipo lihusu. Kwa hivi ndivyo ambavyo tunaviona sasa hivi. Na kuna mtu ananiambia, wewe unasema sasa hivi, mbona matendo ya machukizo yalianza muda mrefu? Nataka nikuambie hivi, Mungu amenipa uthibitisho katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Wewe ambao umezoea kuvaa uchi, unasimama katika nyumba ya madhabahu, unamsifu Mungu huku mikono yote makwapa yako wazi, na wengine ni wachungaji. Mnafundisha nini washirika wenu? Mabinti zenu wanaokuja katika ibada wajifunze nini kwenu mama wachungaji? Mnajikuta kwapa lote liko wazi, mnasema Mungu anaokoa wakati uko uchi. Unaonyesha nini? Unasifu, unaabudu, kuna uwepo utashuka wakati kijana anaona mapaja ya binti mwimba kwaya. Na tunajua wanaume wamekamilika, mwanaume asione mguu.
Asione vazi ambalo binti limemchonga kuanzia juu mpaka chini, fikra zake zinabadilika, hata kusikiliza mahubiri yanasema nini hawezi kuyasikiliza. Hili ndio chukizo lililosimama. Waimbaji wa nyimbo za Injili mnaonisikia popote pembe za Tanzania, leo mnavaa mavazi ya kuzimu, mnasema mnaenda na wakati, mnauzalilisha Ukristo, mnamzalilisha Yesu Kristo. Maana hata wanafunzi wa Yesu, Biblia inatuambia hata kuvaa kwao kulifanana naye, hata kutembea kwao kulifanana naye, na hata mna nyimbo mnazoimba mnasema natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, kuvaa kwangu kufanane nawe. Hata kusema kwenu mnasema kusema kwetu kusifanane naye. Misemo ya lugha za kiuni zinaingia kwenye nyumba za ibada. Tunaelekea wapi? Mimi nimepewa kuonya na kukemea vitendo kama hivyo vinavyosimama mahali patakatifu, na ndiyo dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Machukizo mpaka patakatifu. Tunamchukiza Mungu mpaka katika nyumba ya ibada, madhabahuni tunavaa uchi, na huku mnaimba nyimbo nyie wainjilisti, mnaimba nyimbo nyie waimbaji wa nyimbo za injili Tanzania na nje ya Tanzania, mnavaa suruali, mko katika nyumba za ibada, mnataka nini? Unazalilisha Ukristo, na huku mnasema kuvaa kwake kufanana na Kristo, kutembea kwake. Mkishavaa nguo za madamu mnaanza kutembelea kwa maringo, madoido, kucha bandia hizo, madoido katika nyumba za Bwana. Msipeleke machukizo katika nyumba ya Bwana Mungu wangu, msiyapeleke. Kama mahali Mungu amepaweka jina lake kweli kweli, na kuonya mara moja. Acha kwenda kuwazinisha wachungaji, acha kuwazinisha wale wapiga vyombo, acha mara moja. Hivyo ni vitendo ambavyo Mungu havitaki katika nyumba yake. Na amenielezea kwa habari ya wapiga vyombo, mnanyoa denge nyie, mnanyoa denge, mnafanya machukizo. Msinyoe denge, wala msiharibu pembe za ndevu zenu, wala pembe za kichwani. Leo watu wananyoa denge, unasimama kwenye nyumba ya ibada patakatifu pa patakatifu. Usimzalilishe Kristo, usizalilishe Ukristo. Kama umeshindwa, nenda ukatafute sehemu ambazo hawajui kwamba wanatakiwa waiheshimu madhabahu. Madhabahu ni mahali pa kuabudia, ni mahali pa kumheshimu Mungu. Na Mungu amenifunulia akaniambia, kwa nini pia madhabahuni kwake mnaingia na viatu? Hichi ndicho alichonifunulia. Akaniambia kama kiatu kinaingia kwenye vyoo, kinaingia kwenye vyoo, mahali ambapo ndipo tunapoenda kutoa haja kubwa na haja ndogo, mnanielewa? Tunapoenda kutoa pale viatu vimekanyaga, mnakanyaga patakatifu. Akasema ni nani ambaye nyumba yake anaiheshimu anaingia na viatu? Au ni nani ambaye anaheshimu kitanda chake anaingia na viatu? Akasema heshimuni madhabahu yake. Heshimuni madhabahu yake. Hata Musa aliambiwa vua viatu vyako. Najua wengi watainuka kusema alimaanisha viatu uovu, lakini nataka nikuambie hata kiatu. Tena akaambiwa vua viatu vyako, maana nchi unayoiendea ama unayoikanyaga ni nchi takatifu. Je, madhabahu? Madhabahu ni patakatifu pa patakatifu. Tunaingia na viatu vya kila sampuli, vimechorwa mpaka vinyago vya shetani. Siku hizi vimekuja viatu vya marembo, mnapanda kwenye madhabahu, mnainajisi, mnaichafua madhabahu. Kama katika sehemu ya maeneo ya matope, mikoa ambayo ina matope, tunaona watu wanaingia na viatu vilivyo na matope mpaka patakatifu. Wachungaji wameweka carpet, wameweka maeneo mazuri ya kumpendeza Mungu, lakini watu wanaingia na viatu. Hili nalo ni chukizo kwa Bwana Mungu wenu. Mna sababu ya kuhakikisha wachungaji mnakemea vitendo hivi, na nyie wachungaji muwe mfano wa kuiga. Hata ukija kwenye kanisa letu la Nguvu, Ishara, Miujiza na Maajabu, hutatukuta tunaingia na kiatu. Hutakuta mtumishi tunapanda na kiatu. Tumepewa maagizo hayo katika nyumba za kukutanikia. Tupaheshimu mahali pa nyumba ya kukutanikia kama tunavyoheshimu nyumba ya Bwana. Na hili ndilo chukizo lililosimama katika patakatifu. Na nikitoka hapa naelezea dalili nyingine. Mathayo 24:21 inasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa. Wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa. Dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijaitokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa haitakuwemo. Kwa hiyo kutakuwa na dhiki.
Chakula kitakosekana, mafuta hii kama diesel, petroli, kutakuwa na giza na utusitusi na mawingu. Na Mungu akasema ombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi. Na huku anasema ya kwamba kwa nini kuomba kwa ajili ya siku hiyo kwamba ije mapema? Ni siku ya ghadhabu, ni siku ya giza. Na ameniambia kwenye uthibitisho huu wa Mathayo 24:22 akanambia, na kama siku hizo za dhiki kuu zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa. Kwa ajili ya wateule wanaokubali kutubu, kwa ajili ya wateule. Na amenipa idadi ya wateule watakaoweza kufichwa katika siku hiyo, yapata watu 144,000 watakaoweza kupokelewa. Ili ni somo jingine pana, lakini nataka nikudokezee kidogo. Nilikuwa ninaelezea kwa habari, na kama siku hizo zisingalifupizwa asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo, kwa kimujibu wa kitabu hichi cha Mathayo 24 mstari wa 22. Sasa ndipo nikamwambia Bwana, wateule hawa wapata watu wangapi? Maana maandiko yanatuambia walioitwa ni wengi, ila wateule ni wachache. Akanipa idadi ya watu watakaourithi uzima wa milele ama ufalme wa Mungu. Utashangaa sana, hili ni somo lingine pana sana, lakini nataka nikumegee kidogo. Katika Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona natazama huyo mwanakondoo Bwana wetu Yesu Kristo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hawa watu ni dunia yote kwa ujumla, wapata watu 144,000 peke yake, wenye jina lake na jina la baba yake limewekwa katika vipaji vya nyuso zao. Maanake nini? Matendo yako yanakuwa yamekupa alama ya kuonyesha wewe ni mwana wa Mungu. Na hapa anapoongelea kwamba mwana kondoo, kuna wengine wanapenda kuingia kwenye mitandao hivi, lakini sio, hawana neno la Mungu. Wanaanza kujikuta tunapoongelea mwana kondoo anakuwa hawaelewi kwamba mwana kondoo ni Yesu Kristo. Kwa nini aliitwa mwana kondoo? Mfano wa mtu anayefuga, ni mfugaji. Katika wanyama walio wapole sana katika eneo la zizi, iwe la ng'ombe, iwe la mbuzi, iwe la kondoo, kondoo ndio mnyama mpole sana. Kwa tunapoambiwa kwamba mwanakondoo amesimama na watu 144, anamaanisha nini? Mwanakondoo Yesu Kristo aliweza kuwa mpole wakati alipokuwa anasulubiwa. Na ukitaka kufanya research, nenda uangalie namna gani kondoo hata kama unamkata manyoya anatulia. Na si kwamba hana uwezo wa kupigana. Ndivyo Yesu alijifanya kama sehemu ya mnyama mwanakondoo, kama vile kondoo alivyo mpole, hata mtu anapoyakata manyoya yake hakujibu. Alitobolewa misumari hakujibu, alipigiliwa misumari mikononi na miguuni, alivikwa taji la miiba, alitobolewa mkuki akatoka damu na maji. Alinyamaza, alitulia, alikuwa mpole kama kondoo anavyokuwa mpole. Ndio maana anasemaje, na kondoo wangu na wajua, nao waisikia sauti yangu, nao wanifuata. Kwa katika madhehebu wako kondoo na wako mbuzi. Kwa hicho ndicho ambacho nilichotaka nikuelezee kwa wale ambao ni wabishani sana. Tunavyoongelea mwana kondoo, Biblia iko kwenye mafumbo, inaongelea mfano wa kama kondoo alivyo mpole. Sasa ndugu mtazamaji, ni sehemu ya dalili kadha wa kadha ambazo nimeweza kuziorodhesha siku ya leo, na ni maombi yangu mteule wa Bwana uwe sehemu ya orodha ya watu 144,000 wenye jina la Bwana, na hao ndio watakaopelekea mpaka Mungu atafupiza siku ya dhiki kuu. Na hapa tunaona pia Mathayo 24:24 anasema, hii ni dalili ya mwisho kabisa nitaielezea. Anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kuna watu wakisikia huduma yetu ni ya nguvu, ishara, maajabu na miujiza, wanasema watakuwa ndio hawa. Yamkini nao wana maajabu ya vitu gani?
Lakini nataka nikuambie hata Mungu alifanya muujiza kwa Petro kwa kumwambia tu Petro, chukua nyavu tosa kilindini ukavue samaki. Petro akasema kwa neno lako nitatupa nyavu, akavua samaki wengi sana. Huo ndio muujiza. Kwa sisi miujiza tunaoifanya ni kwa kupitia neno kama Yesu Kristo. Lakini kuna manabii, anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa. Na kwa sababu watu wanapenda matendo ya ishara, watu wengine wanapenda miujiza, ndio wengi watapojikuta hata wateule wanapotelea kwenye mambo ya maishara, kwa mambo ya miujiza, kwa kupitia vitu kama maji, sabuni, vitambaa. Ndio tena na Mungu amenifunulia akaniambia watatokea manabii hata wakisema moto ushuke, kwa sababu Elia Mtishbi aliamuru moto ukashuka, basi wanafikiri ule moto utakuta umeshuka umetoka kwa Mungu. Hata shetani naye huwa ana moto. Niwaeleze kabisa nyie ambao mnapenda kupenda zaidi, badala ya kufata neno la Mungu mnapenda kusikia mahali pana maajabu, mahali pana miujiza. Hata kwetu kama Mungu ametupa huduma hii ya ishara, maajabu, maajabu yatakayotendeka katika nyumba hii ya nguvu, ishara, miujiza, ambayo ndio huduma aliyonipa Mungu nikiwa pamoja na mtumishi wa Bwana ambaye ni mume wangu. Nataka niwaeleze kabisa, inatokea kwenye neno. Tunasimamia kifungu baada ya kifungu. Atakaye kiamini kile kifungu ndio inampa muujiza. Ndio maana hata wana wa Israeli wanaambiwa baadhi yao hawakuweza kuingia nchi ya Kanani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Unapoamini, unapopewa neno la Mungu, ndio muujiza wako. Hivyo nimetoka kukueleza kwamba dalili nyingine watakuwa makristo wengi wa uongo. Na sasa hivi tumeona makristo wengi wa uongo ni wengi sana, wanajificha nyuma ya jina la Kristo. Ni wengi, ni wengi sana. Na hapo ninapoenda kuhitimisha, ninataka tu nikueleze ni moja ya kwamba nikielezea makristo wengi wa uongo ni wale ambao wanajikuta pia ni wapingaji. Yaani mpinga Kristo ni mtu awaye yeyote yule ambaye hata anaweza kupinga jumbe zilizotoka kwa Mungu wa kweli. Hao pia ni moja ya majumuisho ya makristo wa uongo. Yeye anajiita Mkristo, lakini hata Biblia tu amejaza nguo ndani kabatini, lakini muulize una Biblia? Hana Biblia. Umuulize unapoenda kanisani Mkristo, Yesu akasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wangu kuwa wanafunzi wangu. Leo mwanafunzi wa Yesu unaenda katika nyumba ya ibada, una peni, una daftari, una Biblia, umejaza vioo. Wanaongea na nyinyi wanawake. Mmejaza marembo, mmeweka vioo kwenye mapochi ili mkifika mnafanya vita, mmetoka jasho, mnaanza kupaka. Nawajua vizuri sana baadhi ya wanawake ambao mnaenda kuwatoa wengine ambao kweli wana shida, wanamtaka Mungu, mnaenda na vioo. Na waeleza Mkristo wa kweli anatakiwa aende katika nyumba ya ibada, ana peni, ana daftari, ana Biblia ili aandike kile ambacho mtumishi wa Mungu anakitoa. Sio mtumishi wa Mungu anaongea huku mwingine anajiangalia na kioo. Sio mtumishi wa Mungu huku anaongea huku uko bize na simu. Nasema Biblia. Biblia ndio inatakiwa itumike katika madhehebu ya kanisa la Mungu la kweli. Kwa hiyo hichi ndicho angalizo ninaloweza kulifikisha kwenu ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji. Nataka tu nikueleze kwamba hii ni moja tu au ni hitimisho tu la dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na za mwisho wa dunia. Na Mungu akaniambia kwa kuwa makristo wengi wa uongo wameshatokea na manabii wengi wa uongo wametokea na baadhi ya wengine pia watatokea, watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata wale wateule. Anasema tazama, mstari wa 25, Mathayo 24:25 anasema tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Haya ni maonyo kwamba Mungu ameshatoa maangalizo au ameshatoa maonyo. Na akasema katika naenda kuhitimisha kwa wajibu wangu mimi na wewe ndugu mtazamaji, nini tukifanye baada ya dalili hizi zote kuziorozesha na kuzisikia? Mungu ameniambia kwa Mathayo, kwa mujibu wa kifungu hichi cha Mathayo 24:33, akanambia nanyi kadhalika miyaonayo hayo yote tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Amini amini nawaambia, Kizazi hichi hosatarabushina na masata horabasatarabushina na makaparabosata. Anasema amini amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Na tunaona katika kizazi chetu yale yote yaliyonenwa yamekwisha kutimia. Hivyo ninaachilia wajibu wako wewe uliyesikiliza kwamba na umeona kwamba miaonapo hayo yote kwamba matetemeko, na tumeshayasema, vimbunga, vita na matetesi, magonjwa, miaonapo hayo yote tambueni ya kwamba Yesu yuko karibu kuliko mnavyofikiri na kuliko mnavyowaza. Na wakati ninapoenda kutoa kama sehemu ya hitimisho au nitoe sehemu ya wajibu wangu mimi na wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, wajibu wangu mimi na wewe pia uko kwenye hichi kifungu hichi. Baada ya kuyaona haya yote, tena Mungu akanambia watu wengi watajikuta wako bize. Kama wakati Nuhu alipoambiwa atengeneze safina, na sisi tumewaambia mjiandae kwa toba na rehema. Ukiangalia kipindi cha kwanza kabisa nilielezea kwa habari ya utakaso. Akasema walakini habari ya siku ile, yani hizi ni dalili, lakini hata mimi Mungu hajanionyesha itakuwa Jumatatu, itakuwa Jumanne, itakuwa mwezi ujao au mwaka ujao au miaka kadhaa, hajanionyesha. Bali alichoniambia ni Mathayo 24:36. Akaniambia walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku za Nuhu kabla ya gharika, watu walikuwa bize wakila na kunywa, wakiona kuolewa, hata siku ile alivyoingia Nuhu katika safina wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Bwana mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga ngano, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Hivyo wajibu wako wa kufanya ninauachilia kwenye kitabu hichi kwamba wengi watakuwa bize, na sasa hivi mmekamatwa sana na mipira ya Yanga nyie, mmekamatwa sana na mipira ya dunia nyie. Na mipira hii ya dunia ni moja ya kama Nuhu alivyoambiwa awaambie watu watengeneze wajenge safina. Mimi nimeambiwa niwajenge watu kwa kuambia kweli, watengeneze na Mungu ili watubu wawe salama. Safina sasa hivi ni toba na rehema. Unapotubu tu unakuwa safi, na unapokuwa safi unakuwa salama kama Nuhu alivyokuwa salama ndani ya safina. Sasa kama unasema kwamba tunaongea au mpaka wachungaji wengine wazungumze au mpaka mchungaji wako mwinjilisti, nataka nikueleze Mungu alimfunulia Nuhu peke yake kwa habari ya gharika kuu inayokuja. Na ni kweli Mungu amejaribu kuongea na yule na yule na yule kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini nataka nikuambie habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuae, hata malaika. Na kipindi cha kwanza nimeelezea, niliona saa kubwa sana kwenye mbingu inazunguka kubwa. Yani sijai kuona saa hata wakanitembeza dunia yote, sijai kuona saa mtu anayemiliki hata nyumbani kwake ina ukubwa kama niliyoiona. Ile saa ilikuwa inazunguka. Wakati inazunguka mimi najiuliza mbona naiona mshale wake unazunguka? Nikawa makini sana wakati ile saa inavyozunguka. Ilipokuwa inataka kugota hivi, ilitolewa, yani ni kama Mungu anasema kufumba na kufumbua, ikatoeshwa. Ilivyotoeshwa nilibaki nasema kwa nini? Kwa nini ile saa sijaona inagotea wapi? Ndipo nikapewa neno jibu hili. Nikasikia sauti inaniambia kupitia Roho Mtakatifu, akanambia walakini habari ya siku ile na saa ile hutaijua, lakini saa nimekuonyesha. Na ilikuwa ndio inafika, yani ilivyokuwa inazunguka nilikuwa naonyeshwa, yani muda umeshapita, umeisha, umeisha, yani ndio ilikuwa inafunga ukurasa. Lakini sikuonyeshwa ni saa 12, sikuonyeshwa imegota kwenye saa 6, sikuonyeshwa imegotwa kwenye saa 3, au sikuonyeshwa imegotwa kwenye saa. Manake saa ina 12 pale, alafu chini hapa kuna nini?
6, huku kuna 9 na huku 3.
6, huku 3. Sikuonyeshwa imegota wapi.
Ila ilizunguka ikawa imemaliza sehemu yote ya saa. Kwa hiyo Yesu yuko karibu. Wajibu wako ninaokupa wewe uliye bize, kama vile Nuhu alipokuwa amejenga safina akaingia gharika ikaja ikawasomba wote, ndivyo Yesu Kristo atakuja, wengine watatwaliwa. Mwingine anajikuta, mbona nilikuwa nimelala na mume wangu, mbona mume wangu ametwaliwa, au mke wangu ametwaliwa, mbona mimi nimeachwa? Maana mtakuwa bize. Na usifikiri kwamba Yesu atakapokuja kutoa watu eti atawatoa wako ndani ya ibada. Hapana. Wengine watakuwa wamejikuta wako kwenye shughuli zao, lakini kujikuta katika shughuli zao, Mungu anasema kesheni. Ndio wajibu wangu kwamba uko kwenye shughuli zako, lakini kesha ukiomba huko huko ukiwa unajitakasa. Sio kwamba umeambiwa ukae tu kwenye ibada, ukae tu kwenye nyumba ya ibada kuanzia juma la kwanza mpaka juma la saba, au juma ya kwanza, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Utajikuta mmoja anatoa, mmoja anasemaje? Hapa anatuambiaje? Mmoja atatwaliwa kwamba atakuta wanawake wawili wakisaga ngano, ina maana wakiendelea na shughuli zao. Kwa hiyo ninahitimisha kwa wajibu wako, mama, baba, kijana, mzee, mwinjilisti, mtume, nabii na mimi nikiwemo. Inasema Mathayo 24:42, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Maana dalili tumeshazieleza. Kesheni, maana hamjui ni siku ipi. Huu ni wajibu wangu mimi na wewe. Kesheni mkiomba, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ni ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiodhani, katika saa msiodhani mwana wa Adamu yuaja. Saa msiodhani mwana wa Adamu yuaja. Na msikariri kwamba atakuja na mawingu. Amesema pia anaweza akaja kama mwizi, na ameniambia kwamba anaweza akaja akaingia ndani ya umbo la mtu, hata badilisha taratibu zake. Anaweza akaingia ndani ya mtu. Na ndugu mtazamaji, hivi majuzi nimepata maono mazito sana. Nikamwona kijana mmoja yuko nchini Marekani, anahubiri kwa habari, anaelezea kwa Kiingereza, Jesus is coming, Jesus is coming. Mungu akanizoom, akamzoom kwenye ulimwengu wa roho kama unavyozoom kitu, akanivutisha karibu naye. Alivyonivutisha karibu na yule kijana anayehubiri hayo, yule kijana akawa anamuonyesha mtu, anamwambia hivi, unajua kwamba ameshakuja? Ilinitatiza. Nikasema, unanieleza eti kwamba ameshakuja, lakini anamuonyeshea katika nchi ile ya Marekani. Na mimi nikaona alivyomuonyesha, nikaona. Nilivyoona ukweli, sijatakiwa nifunue, sijapewa ruhusa ya kufunua alikuwaje, lakini hamtamdhania. Yaani ni mtu ukisoma maandiko Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yaani nikielezea hata nikasema anafananaje, mtashindwa kunielewa. Kwa sababu yani ni mtu ambaye hutadhania. Anaweza hata akatokea amekuja hata bara la Afrika, alafu akasema na watu, akazungumza na watu na wasijue ndio yeye. Yani amejificha, hata kuja na tai, hata kuja na suti, hata kuja amevaa vazi la mapambo, hata kuja, yani hatajiweka hali ya mtu kumtambua. Na hicho nilichokiona, akanambia amekuja. Baadaye nikajikuta na tafakari. Huwa mimi nikitulia huwa na tafakari niambiwe kile kilikuwa kimebeba ujumbe gani. Akanambia ni mfano hivi, Marekani kwa sisi tulio Afrika ni kama nchi iko mbali kidogo, ni kama iko wapi? Mbali. Lakini ukimuuliza mtu aliyewahi kusafiri kwenda nchi ya Marekani, muulize anatumia masaa mangapi kwenda na ndege ya moja kwa moja. Masaa mangapi? 16.
16.
16. Hebu fikiri masaa 16 ambayo hayachukui hata masaa 24, maana kwa siku na mchana masaa 24.
24.
Nikafunuliwa nikaambiwa kama unavyomuona mtu ni msafiri, Wa kutokea nchi ya Marekani kwa masaa hayo 16, kama ni 16 au wengine wanajua whatever the case. Lakini nataka nikueleze tu kwamba katika yale masaa yale 16, hebu imagine kufumba na kufumbua ni sawa yuko hapo Marekani. Sio, unanielewa? Ile ilikuwa fumbo kwamba ni kama yuko nchi ya hiyo wapi? Tusimuone yuko mbali. Tusimuone yuko mbali. Na akaniambia kwamba yani ni kama tu yuko, na yule alikuwa anaonyesha yupo. Yani yupo karibu, yani ni kama alikuwa anamuonyesha yani huyu hapa. Na mimi namuona huyu hapa. Na nilivyoonyeshwa huyu hapa. Oh, santera bashina na masantera bashina. Oh, santera bashika na baba bashina na. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh rabashina na nasota. Hayuko mbali. Yuko karibu kuliko tunavyowaza. Yuko karibu kuliko tunavyofikiri. Nimesikia tu Roho wa Mungu amenivaa. Usinishangae ndugu mtazamaji. Oh, asante Bwana. Asante Yesu. Asante kwa kutufumbulia mambo haya ya siri yaliyofichwa. Ukawaficha wenye hekima na akili, ukatufichulia sisi watoto wachanga. Na wanadiriki kutukana sana, wanasema hawana hekima hawa, ni wachanga. Lakini nataka nikuambie, wale ambao wanainuliwa na Mungu sasa hivi ndio wanabeba siri za Mungu za huu wakati wa mwisho. Kwa utaona wengi kwenye mtandao wa kijamii Promover, hebu wasikilize. Wasikilize, ujui katikati yao Mungu tayari yuko ndani ya mtu. Usifanye madharau. Usiseme kwa sababu hajulikani. Usiseme kwa sababu afahamiki, ana jina katika nchi hizi za Tanzania ama Afrika kwa ujumla ama dunia. Tusimzanie kama atakuja kwa namna gani. Kuweni makini sana. Kuweni makini sana. Umzanie sie, unakuta ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Manake Mungu asema ndani ya watu. Maana sio sisi tunaoishi, bali Yesu Kristo aishi ndani yetu. Maana uzima tulionao hautokani na sisi, bali unatokana na yeye. Kwa yeye anaweza akawa anatembea kwa mithili ya mwanadamu, lakini usijue kwamba ni Bwana. Amina. Kwa tunaweza tukaona kwamba tunamtegemea kwa namna hii, lakini ameniambia msikariri, kesheni mkiomba. Kama vile mwizi asivyopigia simu ama mtu ambaye yuko kwenye nyumba yake asivyojua kwamba mwizi anakuja muda gani, ndivyo atakavyokuja. Na anaposema kwamba angalikesha kama angejua muda mwizi anakuja asibomolewe nyumba yake, haongelei nyumba uliyojenga ya msauzi, bati la msauzi ile, haongelei gorofa, anaongelea mwili wako na mimi, ndio mwili wa nyumba ya roho yake. Angalia usije ukabomolewa, kesheni mkiomba. Na hilo ndilo ambalo nimekuja kulileta hapa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Hivyo kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na makanisa katika ulimwengu wote, anena na mataifa katika ulimwengu wote. Ndivyo ambavyo alivyonijuza, na ikimpendeza nitakuja nikueleze baada ya dhiki kuu nini kitajiri ndipo aje. Kwamba baada ya dhiki kuu kumalizika nini kitajiri ili yeye aje. Na atakapokuja kabisa rasmi nitakujuza tena nini kitajiri baada ya Yesu kabisa kuwa ameshafika duniani. Haleluya. Mungu akubariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. 06 59 15 10 20.
Irudie tena.
06 59 15 10 20. Na kama kuna mtu anakuwa anapenda pia kufuatilia, kuna chaneli ambayo Mungu aliniambia pia niifungue, japo amenisisitiza kwamba sana nifikishe jumbe nyingi kupitia hii chaneli ya Promover TV. Amina.
Amen.
Kwa hiyo lakini chaneli yangu inapatikana kwenye YouTube. YouTube inaitwa Yerusalem TV.
Lazima umalizie U TV. Usipomalizia U kule mwishoni afu TV hauwezi kunikuta.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante.
Asante.
Bado yapo mambo mengi ya kujifunza, yapo mambo mengi ambayo Bwana amemwelekeza kuwa hapa Promover TV, na sisi tunaendelea kumpa muda na kumkaribisha na sehemu sahihi.
Asante.
Pia naamini ulitupitisha siku moja ukatuambia wakati fulani na fulani ulipata challenge za kupata na nini, lakini hapa ndo sehemu sahihi na yapo mawanda mapana sana ya kuweza kufikisha ujumbe, na tunaupokea, na sisi pia tunaendelea kubarikiwa pamoja na huduma yako pia.
Sana. Amen. Ndiyo. Amen.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, Mungu akubariki sana kwa wakati wote ambao umeweza kusikiliza na nyakati nyingine ambazo umeweza kusikiliza shuhuda mbalimbali kutoka hapa kwenye nyumba ya shuhuda ya Promover TV. Mafunuo, mahubiri, neno la Mungu lisilogoshiwa na vitu vingi mno ambavyo unaweza kuvipata, basi unavielewa na unavipata kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Lakini nikukumbushe tu kwamba katika mambo yote nimekwambia kuhusiana na ile kampeni yetu, na haijawa rasmi, lakini natamani kuendelea kuisisitiza mpaka itakapokuwa rasmi kwa habari ya kupatikana kwa Biblia 5,000. Haya aliyoyaeleza mtumishi wa Mungu Angel Shubi yanaweza yakawa wewe unayapata na unayasikiliza, lakini kuna mtu mmoja yuko gerezani, hana uwezekano wa kupata Biblia, hawezi kuangalia YouTube Promover TV, lakini kwa Roho Mtakatifu anaweza kufunuliwa neno, na atakapofunuliwa neno, nani atakayeweza kumwezesha kulisoma lile neno? Ni wewe ambaye unanitazama sasa hivi na yule ambaye ananisikiliza sasa hivi. Kwa pamoja, una shilingi 500, una shilingi 1,000, una shilingi 10,000, una milioni 1, unaweza kupata Biblia 5,000. Tunakukaribisha kabisa kwa mikono miwili, na unaweza ukawasiliana nasi kwa namba hizi za Promover TV na kuweza kupata utaratibu wote. Alama ya kujumlisha 255 kama uko nje ya nchi, 7662 94335. Narudia tena, alama ya kujumlisha 255 7662 94335, namba ya kwanza ambayo unaweza kupiga. Lakini namba nyingine ni alama ya kujumlisha 255 784 074 462. Hizo ndo namba ambazo unaweza kutupata Promover TV, na ziko tu hapo unaziona zinapita, unaweza kuwasiliana nasi, tutakupa utaratibu, lakini utaratibu rasmi utakuja. Lakini hii ni kampeni, nikwambie tu na nakukumbusha ya kwamba tulifikiri na Roho Mungu alitugusa ndani yetu tulipoenda kupeleka zawadi kule kwenye gereza la kule Tabora Uyui pale, tukakutana na watu wana uhitaji wa Biblia, na sisi tukaona kwamba kama tunao nafasi ya kuweza kuwashirikisha jamaa zetu, ndugu zetu katika Kristo mambo mengi, na nyie mmekuwa pamoja nasi kwa habari ya yatima, mmekuwa nasi kwa habari ya wajane, mmekuwa nasi kwa habari ya mambo mengi, mmekuwa nasi kwa habari ya jenga makanisa na vitu vingine vingi. Mmekuwa nasi pia kwa sadaka ya kutuwezesha kama Promover TV utenda kazi na kila kitu. Mmekuwa nasi katika kampeni yetu ya kupata dola 20,000 kwa ajili ya kupata ofisi pamoja na usafiri wa Promover TV. Naamini katika hili, katika mwili wa Kristo mtakuwa pamoja nasi na tuzipate Biblia 5,000 ili tuweze kuwafikia wale wahitaji walioko magerezani. Mungu akubariki sana. Nyuma ya kamera ni Jacktan Msafiri. Mimi naitwa Eric Audax. Umebarikiwa. Usiache kuifuatilia Promover TV, ila unapopata jumbe mbalimbali kutoka Promover TV, share na wengine, waambie na wengine wapate jumbe hizi, na Mungu akubariki sana. Amen, amen.
Promover TV, a home of testimonies.